Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Ama baad, leo inshallah tunaendelea na sehemu ya pili ya tafsiri ya a'dham aya fi al-Quran, Ayatul Kursi. Na sura hii au aya hii katika surati al-Baqara ni aya tukufu kabisa katika Quran, sayyidu ay fi al-Quran, na tasmiyatuha Ayatul Kursi liannaha asas al-hukm, kuitwa kwa aya ya kiti cha enzi Ayatul Kursi kwa sababu msingi wa hukumu yote iko hapa. Al-aya, aya ambayo allati tabdau billah Allahu la ilaha illa hu wa tantahi bi asma min asma'illah al-ali al-azim. Inaanza kwa Allahu na inamalizika al-ali al-azim. Ma baina aya neno la mwanzo mpaka neno la mwisho, utukufu wa Allah ndani yake. Imefahamika eh? Kwa hivyo hapa tunasema sura hii ni sura tukufu. Sura tukufu, aya hii inakusudia aya tukufu eh? Na ndio ndani yake utaona mambo makubwa sana kama tutavyosoma sasa hivi katika tafsiri inshallah hii aya. Naam, tunaendelea inshallah na qiraa ya aya jana tumeisoma, leo kwa hiyo utapitia hicho kipande kipande tu. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum. Allahu la ilaha illa hu al-hayyul qayyum. Ukitazama kauli ya mwanzo Allahu, at-ta'rif billah, ikhbar anillah, inatuambia ni nani Allah, kutupa habari zake. Allahu naye ni la ilaha illa huwa, ni Allah ambaye hakuna Mungu yeyote ila yeye tu Allah. Allahu la ilaha, hakuna Mungu anastahiki kuabudiwa kwa haki ila yeye Allah. Miungu yote inaabudiwa miungu ya uongo eh? Miungu ya kujitengezea wenyewe, ya kuzua tu. Mwenyezi Mungu hajashusha hoja yoyote au yote kubainisha miungu yote ile asiyekuwa mwenye Allah. Mwenyezi Mungu hajashusha hoja yoyote wanapoabudu masanamu kama Lata wal Uzza na Manata na Hubal. Anasema Mwenyezi Mungu la in hiya illa asma'un samaitumuha antum wa aba'ukum, majina tu nyinyi ndio mlioyaita nyinyi na wazee wenu. Ma anzala Allahu biha min sultan, hajashusha hoja yoyote uthibitisho wote Allah kwamba hiyo ndio miungu. Tayeb, kwa nini mnaabudu na nyinyi mnasema mkiulizwa nani aliumba rabbu samawati wal ardi la yaquluna Allah, wanasema Allah ndio aliumba mbingu na ardhi. Tayeb, sasa basi kwa Allah aliumba mbingu muabuduni yeye. Kwa nini mnaabudu masanamu? Sasa naabudu Allah direct moja kwa moja, lazima ipitie njia watakao push na kupeleka mbele, liukaribuna ila Allah zulfa, liukaribuna ila Allah zulfa, tukurubishe na kutusogeza kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo aya inaanza Allahu la ilaha illa hu, ni taarifu ya Allah. Ni nani? Ni yeye ambaye Mungu ambaye hakuna anastahiki kuabudiwa kwa haki ila yeye. Halafu baadaye ikakupa majina mawili, Alhayy walqayyum. Alhayy wa Alqayyum. Tujue kwamba katika sifatu za Allah zote tunazisoma 99 asma Allah alhusna, kullu ismi min asma'i llahi alhusna, utaona inaanza kwa alif lam. Alif lam at-ta'rif ni yeye tu. Maana ukisema hayyul qayyum bila kutia al-hayy wa al-qayyum tufidu nini? Kwamba min jumlati al-ahya, hayy na qayyum yeye katika watu wenye uhai na naye Mwenyezi Mungu pia. Astaghfirullah, lazima al-hayy.
Nasaluka Allah alladhi la ilaha illa ant. Alafu inaanzaje? Asma Allah alhusna. Asaluka man huwa Allahu alladhi la ilaha illa huwa Arrahmanu alif lam, Arrahimu alif lam, الرحمن الرحيم الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر الخالق إلى آخر zote al al al. Kwa nini? Kwa sababu ndio pekee unapotia alif lam katika lugha ya Kiarabu ndio pekee, yani kama ile unavyosema superlative degree katika Kiingereza, big, bigger, the al the biggest of them all, the biggest, kubwa kuliko zote inakuwa peke yake the al. Kwa hivyo kabir, akbar, kubwa zaidi kumzidi al akbar, the biggest. Kwa hivyo al hii alif lam ukitia al litarif unamarif kwamba yeye huwa alladhi هذا المعنى تفيد nini؟ معنى هذه الكلمات هي تفيد الكمال والقصر حصرا له فقط الحي، uhai wake si uhai wa wowote ule katika viumbe vyake alivyoviumba. Viumbe vyake vyote vina uhai vilioanza uhai wake na ukamalizikia uhai wake, vyote. Wa kullu shay'in halikun, na kila kitu kitamalizika uhai. Lakini uhai wa Mwenyezi Mungu usiokuwa na mwanzo na uhai wa Mwenyezi Mungu usiokuwa na mwisho, bali uhai wake wa kuhuisha na kuumba na kuunda na kufanya kila kitu na kusimamia vitu alivyoviumba. Huwa hadhihi hiya qayyumiyatillah, kwamba alqayyum, mwenye kusimamia kila kitu chake alichokiumba, kila kitu. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu huwa alhayy walqayyum. Na aya hii imeanza kwa at-tauhid, imeanza tabda al-aya bitauhid na wanafi shirk, na kukataza na kukataa ushirikina, ina negate taking gods, miungu, kwamba nini, ku associate Allah with other gods, kumshirikisha Allah na miungu mingineyo. Kwa hivyo inakataza ushirikina na inahimiza kwa tauhid Allah, la ilaha, hakuna miungu yoyote, miungu yote ya bandia, miungu ya uongo. Wa huwa almatlab alawwal lilaqida, aqida yetu jambo la mwanzo linalotuhimiza ni kwamba nini? Kuto kumshirikisha Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo ukitaka kutakasa imani yako, basi ujue kwamba hakuna yote anayestahiki kuogopwa, kutiiwa, na kujidhalilisha mtu mbele yake ila Allah basi peke yake, huwa subhanahu wa ta'ala. Na Mwenyezi Mungu imekuja kwa kauli al-hayy, ndio hai wake, sio kama uhai wa chochote kingine. Walqayyum, na qayyumiyatihi, sio qayyumia wengine. Alqayyum ni mubalagha ya neno nini? Alqiyam, ism maf'ul, alqayyum, fay'ul, kuna fai'al, fai'ul, hizi zote katika sifa chungu zima ziko za nini? Za mubalagha katika qiyam, kusimamia jambo. Kwa hivyo huwa qayyumu samawati wal ardh wa huwa qayyum khalqihi, aliwasimamia viumbe vyake alivyoumba. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu hapa ilivyokuwa ni mwenyewe kajiarif hapa kutufahamisha kwamba yeye la ilaha illa huwa alhayy walqayyum. Taban utukufu wa Mwenyezi Mungu kama tunavyoomba dua tukasema ya man istanada al-anamu ila qudratihi al-qayyumiyya, ya man istanada al-anam, yewe ndiye yule ambaye viumbe vyote vinakutegemea wewe kwa kudra yako wewe, ila qudratihi al-qayyumiyya, ya kutazama kila kitu alichokiumba na kukiendesha vile apendavyo mwenyewe. Huwa ndiyo ndo maana al-qayyum. Na ukitizama sifa za Mwenyezi Mungu ambazo al-hayy wal-qayyum, tunaposoma ya man tafarrada bilbaqa walqidam walazaliya, ametafarrad yeye peke yake tu anatamba Allah kwa kubakia maisha.
Kabla ya maisha kuanza na baada ya maisha kuisha, yeye anabakia bilqidam, wa ukukuu wa zamani kabisa usiokuwa na mwanzo, wal azaliya, al azal, hauna mwanzo wala hauna mwisho. Mwenyezi Mungu hizi ndio katika sifa zake, ndio unapata maana alhayy wal qayyum pamoja na. Kwa hivyo inabidi tumtakase Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ya man tanazzaha fi dhatihi wa sifatihi alahadiyya, alijitakasa mwenyewe kwa dhati yake na sifa zake za upweke wake peke yake, hakuna anayemsaidia katika jambo lote. Naam, wala hajamshuhudisha mtu yote bila alivyoumba na kufanya atakavyo. Ma ashhadtuhum khalqa as-samawati wal ardh, sikuwashuhudisha mimi nikamwambia njoo tazameni namna gani nilivyoumba mbingu na ardhi. Ma ashhadtuhum khalqa as-samawati wal ardh wala khalqa anfusihim, wala kuumba wa nafsi zao hao mashetani wapotofu wakipoteza watu. Wama kuntu mutakhidha almudhillina adhuda, wala sio mimi wa kumchukua yule wale wenye kupoteza watu kama ndio wasaidizi wangu, sitaki msaidizi mimi. Huwa qayyum, qayyumiyati ni kwamba mwenye kusimamia kila kitu chake subhanahu wa ta'ala. Allahu la ilaha illa huwa alhayyu alqayyum. Na imekuja alhayyu alqayyum mara mbili, imekuja mwanzo wa sura Al-Imran, bismillahir rahmanir rahim, alif lam mim, Allahu la ilaha illa huwa alhayyul qayyum. Lakini pia utakuta sehemu nyingine imetajwa katika Taha, ukienda katika aya 110, wa'anatil wujuh wa'anatil wujuh lilhayyil qayyum, all the faces shall be humble before him, nyuso zote zitadhalilika mbele ya Allah siku ya siku. Wa'anat alwujuh fi'l madhi, lakini almaqsud bilmustaqbal. Mwenyezi Mungu haimbani la madhi wala mustakbal, Mustakbal na madhi bil ahdath, vitu vyenye kutokea na kutengenezwa na kuundwa na nini, lakini mwenyewe Mwenyezi Mungu kwake huwezi kumbana katika zamani tu innahu kana tawaba, sio ndio maana yake kwamba alikuwa akitubia watu, sasa hivi kishashindwa kishachoka, astaghfirullah naudhu billahi min dhalika. Lakini Mwenyezi Mungu innahu kana wa sayakunu wa daiman kainun, kwamba yeye ndiyo tawaba, mwingi wa maghfira na mwingi wa kutubia watu, kusamehe watu subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo hapa tunapokuja katika maana kwamba waanat alwujuhu lilhayy alqayyum, wallahi kila ukisoma aya hii nyuso zitadhalika mbele ya Allah aliyekuwa alhayy milele, walqayyum, na mwangalizi mkuu wa kila kitu. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Kwa hivyo ukitizama ikiwa yeye mwenyewe alqaimu bidhatihi, mwenye kusimamia kila kitu kwa dhati yake, ala alitlaq, hataki msaada wote, alghaniyu an ghairihi, anajitosheleza, hataki mwingine. Ya ayuha nnas antumul fuqara ila Allah wallahu huwal ghani wal hamid, wallahu huwal ghani wal hamid. Kwa hivyo tukija katika sifa hizi mbili, wallahi kila unapokwenda kuelezea Alhayy wal Qayyum utaona bado hujatosheka kuipa haki yake, bali ujue kwamba Alhayy wal Qayyum yanaelezwa yote mpaka mwisho yanaleta maana Alhayy wal Qayyum mpaka mwisho aya. Subhanahu wa ta'ala, Alhayy al Qayyum. Tayib, la ta'khudhuhu sinatun wala nawm, sio? Anasema mwenye kusimamia mambo yake, na kwa hivyo hashikwi na usingizi wala kulala. La ta'khudhuhu sina wala naum. Ukiuliza kwa nini wasije naum wala sina, naum ndo uzito zaidi, usingizi kulala sahihi, usingizi mdogo kwa, la, hutangulizwa sina kwanza, kwa sababu naum haiji kwanza, ila ianze sina kwanza. Kwanza usinzie, una dozi kidogo hapo, alafu kisha unalala. Na la ta'khudhuhu sinatun wala naum, kwa sababu huwa alhayy na kwa sababu huwa alqayyum. Vipi atalala ya qayyum? Unaona, la ta'khudhuhu sinatun wala naum abadan. Naam, la usingizi wala kulala. Na ukitizama qayyumiyatillah Ni kwamba yeye ni hai daiman, halali, hapumziki, hani kabisa, wala hana sifa hizo, eh? Na Allah subhanahu wa ta'ala katika sifa zake kwamba haumchukui la usingizi wala kulala. Na kuna kule ukisema katika maana ya sina ni usingizi mdogo, eh? Nuas walladhi yataqaddamu an-nawm, yenye kutangulia kabla usingizi. Na kisha kuna nuas, kuna kama qailula. Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuhimiza tulale qailula, usingizi wa jioni wa kupumzika baada salati dhuhuri na kabla salati isha, qailula. Na wengine wakakisia kwamba muda wake kama hivi dakika 45 zinatosha. Qailula yani qalil min an-nawm yani. Kwa hivyo qailula akatumia katika hadithi zake kuhimiza watu laleni, pumzikeni jioni, kwa sababu shetani hapumziki time hizo, nyie pumzikeni. Shetani hawezi kukuigeni jambo kama hili, au kama fi hadithi, hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo kuna qailula, usingizi mdogo, kwa kizungu wanasema nap au siesta, usingizi wa kupumzika jioni, kishashiba mwenyewe chakula, anajitupa juu ya kitanda analala. Wenye kupenda starehe tena ndio usingizi mpaka alasiri inapita. Lakini moja katika shuruti zake, ukilala kwa ajili ya mapumziko, kwa upate nguvu kwa ajili ya kusimama qiyamul layl. Na hivi ndivyo alikuwa akifanya Mtume sasa. Inakupa nguvu ya kuweza kukaa macho zaidi usiku. La pili ni kwamba usingizi huo haujakusudiwa kwamba ndio ulale, kwa sababu kujipumzisha baada kazi ngumu uliyofanya tokea baada ya alfajiri mpaka kufika time ya dhuhuri ukasali, mwili unahitaji mapumziko kwa ajili ya kuendelea na nini time iliyobakia mchana na usiku, kuweza kusimama kidogo mbele ya Mola wako kwa ajili ya ibada. Kwa hiyo kuna neno qailula katika hadithi, kuna nuas imetumika katika Qur'an. Nuas leo usingizi, kudozi ile, idh yughashikum nuasa amanatan katika sura Anfal, wakati kabla hawajapigana vita vya Badr, Mwenyezi Mungu amewalaza waumini kwa sababu fikra zao pale hofu imeshajaa. Sisi watu tusokuwa na silaha za kutosha, ngamia, farasi wawili, sijui ngamia wangapi, 70, sijui ngapi, walibaki wote kwa miguu na panga zao tu, hawana ngao, hawana chochote, hawajavaa nguo za vita. Wenzetu huko wamekuja karibu 1000 Makureshi na mafarasi, kila mmoja na farasi wake na nguo zao za vita na silaha zao, wamejizatiti sana. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu zile fikra za kishetani za kuwahofisha, Mwenyezi Mungu amewalaza nuas basi ndogo tu kidogo, yughashihum, kuja kama imewafunika nuas amanatan. Na katika nuasi ile kuondoshea fikra za kishetani, kuwatahirisha na kuwathabitisha, thabitul aqdam, kuthabitisha miguu. Tuje tuondoke katika hii aya, niko tunapoelezea vita vya Badr na namna gani na faida za nuasi aliyopata, inakuja katika kisa kingine. Hapa tunasema kwamba katika usingizi uliotaja usingizi ni moja hiyo nuas, alafu naum na sina ruqud, wa hum ruqud wa nuqaddibuhum dhata yamini wa dhata shimali. Idha ruqud maanake ni kulala sana, miaka 309 wamelala watu ashab al-kahf. Kwa hivyo kuna neno ruqud, arriqad walkara, kuna takhfif. Takhfif hii wanaita narcolepsy. Unakuwa unapata daytime drowsiness, kama unahisi usingizi usingizi na nini. Hii kauli nini wanaita hii taghfif, na kalimati nyingi zenye kuelezea usingizi kama vile ilivyokuja katika nini wanasema kuna katika majina ya usingizi alkura wa nuas walwasn wataghfiq, taghfiq, alriqad, tahwim, alighfa. Imekujia ghafwa hivi, yani papo umelala kidogo afu kazindukana. Hata kulala kwenyewe unasikia hata watu wanaozungumza unajua mmezungumza kitu fulani, usifikiri nimelala hivyo, mimi nasikia kila kitu. Ghafwa imekuja, imekudanganya hivi, ghafla yani ghafwa, usingizi wa ghafla, ghafwa au ighfa wanaita. Alafu kuna nyingine tarwiq, naam, hii baina nini ya nuas na hajui kama kasinzia usisinzia, amekataza tena sasa tena. Ikiwa ni hivyo, maanake unajihisi kama una wasiwasi hali yako, lakini sio usingizi ambao unakubidi lazima uende ukatawadhe tena.
Hata nasema kuna watu, kuna naumul ghafilin, wale watu ambao wanalala katika jalsa ambayo kuna dhikrullah, kwenye kumdhukuru Mwenyezi Mungu, utaona watu wanalala, hawa naumul ghafilin wanaitwa, wenye kughafilika. Naumul ghafilin, hii majina watu wametunga tu kwamba naumul ghafilin wa naumul ashqiya, hum al-ashkhas man yanamuna waqt as-salah, shaqi kama kuwa sio said, shaqi min ahli an-nar, minhum shaqiyun wa sa'id, watu wa motoni na watu wa peponi. Kwa hivyo naumu al-ashqa, kifika kwa sala huyo kenda kajitupa, wanacheza kucha madensi na manini, kifika alfajiri Allah Allah, wamepeleka katika magodoro wameenda kulala. Tabi kwa nyinyi mko macho, kwa nini hamsali basi? Haya naumu al-ashqiya abadan, kwenye sala amri ya Mwenyezi Mungu unakulala, utakuwa said wala shaqi? Bila shaka shaqi. Kwa hivyo naumu al-ashqiya, naumu al-mal'unin kuna naumu al-mal'unin bado, usingizi wa wale watu ambao nini yanamuna inda salati subhi. Kwa hivyo kuna naumu almuadhabin, wale watu wanaolala baina tului shamsi na ghurubi, kuingia nini alfajiri na kuingia usiku, yani magharibi na asubuhi, hao wanakuwa naumu nini muadhabin. Kuna naumu raha, mtu kupumzika tu, naumu almarkhus iliyoruhusiwa ili kulala baada ya isha na ukaamka kabla muadhini. Kwa hivyo ukizama hata mtu anayelala salatu aljuma ikampita asubuhi usiku mzima mpaka dhuhuri mpaka saa juma imempita katika nomu tu, huyo bwana ana nomu alhasra, nomu ya majuto, atajuta kwake. Kama mtu akikosa siku tatu tumpeni pole kama alifiwa, kikosa Ijumaa sana. Kwa hivyo huyu pia usingizi wake nomu alhasra, usingizi wa majuto. Subhanallah, la ta'khudhuhu sinatun wala naum. Sifikiri kama tutaimaliza leo. Ayatul Kursi bado itakwenda bado, kwa sababu kuna mambo muhimu sana kuzungumza ndani yake, ili nini tupate faida hii. Kila unaposoma baada ya sala Ayatul Kursi, unaposoma kabla kulala Ayatul Kursi, maana yake wewe unajua nini kusudio, ni aya tukufu. Baada ya kushakujua utukufu wake, alafu mtu aiwache asisome. Kwa hivyo mtu lazima aseme wa hasrata, majuto yangu ala ma faratu fi jambillah. Tayib, halafu kwa hivyo usingizi huu Mwenyezi Mungu la taakhudhuhu sinatun wala naum, amesema la taakhudhuhu sina wala ndani yake taakhudhuhu naum, au yaakhudhuhu naum, lakini haina haja kuripiti tena, yaakhudhuhu, la taakhudhuhu sinatun wala naum. Ingelikuwa umesema vingine la taakhudhuhu sinatun wa naum, usitie la ya pili, basi yeye haimjii la usingizi wala kulala, lakini moja katika hizo huenda kamjia, haya akasinzia tu bila kulala au akalala tu bila kusinzia. Lakini ile kukata kabisa la hili wala hili, la peke yake wala kwa pamoja, abadan, la sina wala naum. Hikma pia katika nini kujua kusudio la Mwenyezi Mungu katika kusema la ta'khudhuhu sinatun wala naum. Naam, naam. Na anasema hii sura tukufu sana. Mmoja anasema nini? Shaitani al-ins akhtar min shaitani al-jin, shaitani binadamu hatari zaidi kuliko shaitani jini. Kwa nini? Kwa sababu shaitani al-jini taqra alayhi ayatul kursi, anakimbia, anakimbia, yahrub. Kama alipompa nasaha nani na Abu Huraira, kama nasaha na yule shaitani akamwambia kwamba nitakwambia jambo litakupa faida maisha yako. Kwambia nini? Soma Ayatul Kursi, itakulinda na mashaitani, itakulinda na kila kitu. Kwa hivyo, lakini shaitani al-ins sasa takra alayhi Ayatul Kursi, sasa atakupa tafsiri apendazo. Oh, manake hivi anakutoa katika ile haki, hata habari hana, wala kwake haina umuhimu wote. Bwana hiyo kusudia ile watu wakali tu, hilo ni wana jambo lishapitwa na wakati jambo. Naam, hivi ndivyo alivyo binadamu wa aina hii yani, mpaka kafika hadi kuitwa shetani al-ins. Shetani mwenyewe anadunda, Shetani hasa anaduna mbele ya shetani al-ins. Maana akasema mfano wake, mfano wale Waarabu wanasema allamtu rimaya falamma ishtadda sa'idahu ramani, allamtu rimaya falamma ishtadda sa'idahu ramani, nimemfundisha namna kurusha mishale kwa sasa kupiga bunduki na nini, basi mkono wake ulipochangamka ukawa umekuwa na nguvu, ukawa unaweza kutunga ukatulia, basi akanipiga mie kaniua tena. Ala, mimi nakufundisha baba yake kanishinda kwa ushetani na binadamu alinsi alivyo. La taakhudhuhu sinatun wala naum, haumjii kabisa la sina usingizi wala naum. Na hizi sifa hizi mbili zikiwepo, bila shaka ndio sharhi ya kuelezea kwamba huwa alhayy wa huwa alqayyum. Allahu la ilaha illa huwa alhayy alqayyum la ta'khudhuhu sinatun wala naum. Na alafu ikiwa yeye halali wala hasinzii, kwa hivyo itaelezea kwamba Mwenyezi Mungu ndiye mwenye kuhifadhi kila kitu alichokiumba kwa uwezo wake mkubwa. Anasema lahu ma fi samawati, lahu ma fi samawati wa ma fi al-ardi. Lahu ni katika mulki yake, ni vyake yeye Mwenyezi Mungu, ni vyake peke yake vyote. Ma tufidu nini? Umumia, al-umum, kila kitu. Akiingia wenye roho na wasiokuwa na roho, ukiingia vitu wenye binadamu na ghairi ya binadamu, kila kitu, kila kiumbe anaingia katika ma. Lahu ni vyake, ma fi samawati wa ma fi al-ardhi, ikiwa vyake na vinaenda vinaishi kwa vile apendavyo yeye, ina maana hii inaelezea uhai wake Mwenyezi Mungu, maana alikuwa si hai, hawezi kufanya kitu, Na inaeleza qayyumiyati, huwa alqayyum, mwenye kuviendesha vitu. Vingelikuwa sivyo vingeligongana vikaripuka vikanini, au sio? Lakini vinakwenda kwa mwendo ule ule, na kila kitu. Na binadamu anakwenda, binadamu anazaliwa, anaoa, anazaliwa, mtoto anakuwa na yeye pia anaoa, mfumo ule ule anaotaka Mwenyezi Mungu. Halafu anakuja mtoto kamranda babake sura moja, utafikiri baba mtu. Wakati mwingine hujamwona mtu miaka mingi, ghafla ukamkuta mwanae kisha kuwa mkubwa, we huyu mtoto fulani, huna haja hata kuambiwa wewe mtoto fulani, wewe naona ati sura, sauti, mwendo, kila kitu. Hii ndio katika sifa za utukufu wake Mwenyezi Mungu anavyosimamia mambo yake hata katika binadamu, katika viumbe vyote visiokuwa asiyekuwa binadamu. Kwa hivyo yeye ni vyake yeye, afanya atakavyo, na kwa hivyo anavisimamia mwenyewe vilivyoko, sio katika ardhi tu, mafi samawati kwanza, halafu mafi ardhi. Na tumesema ukitia samawati wama vilivyowemo katika samawati na ardhi yenyewe, wama na vilivyowemo fil ardhi, khalas, vimeingia ndio vitu vyote vilivyoumba Mwenyezi Mungu, hakuna kilichobakia ila ni aljanna. Mwenyezi Mungu huko mbele na wenyewe utukufu wake na arshi yake na kursi yake, Babakia nini tena? Kwa hivyo ulimwengu wote Mwenyezi Mungu anauelezea kwa lahu ma fi samawati wa ma fi ardhi. Anapokusudia ardhi kuitia tu katika listi, lakini sio vitu vilivyokuwa ndani yake. Lahu ma fi samawati wal ardhi, lakini hata kuvitaja na vile vilivyokuwa katika ardhi, wa ma fi ardhi. Subhanahu wa ta'ala, kila kitu kina maana yake katika Qur'ani. Lahu ma fi samawati wa ma fi ardhi, ni vyake yeye vilivyokuwemo ndani ya mbingu na ardhini. Na kwa hivyo dalili ya kwamba huwa alhayy walqayyum inaeleza zaidi alhayy alqayyum, lianna vyake anaviendesha mwenyewe, anavitazama mwenyewe, anaendelea kuvitazama na kuvipa vile vinavyohitajika kupewa mpaka siku itapofika, siku ya siku ikawa kila kitu kitaangamia, kitatoweka, kitateketea. Lahu ma fi samawati wa ma fi al-ard man dha alladhi yashfa'u indahu illa biidhni, ni nani huyo awezaye kuombea indahu, mbele yake, ila biidhni, ila kwa idhni yake. Ni nani anaweza kuombea ila kwa idhni yake? Na idhni yake kwa sababu anatoa, kwa sababu yeye anajua nani anastahili kuombewa, Na kwa nini aombewe na asiyestahiki. Kwa hivyo hata hizo amri za kuwapa wale, njoni waombeni, waombeni wenzenu. Mwenyezi Mungu anatoa amri kwa idhini yake. Mwenyezi Mungu ametoa amri kwa idhini yake, kwa sababu yeye ndio anavyotaka na yeye ndio mwenye mjuzi wa kila kitu. Man dha alladhi yashfa'u indahu illa biidhni. Inapokuja kuelezea kauli kama hii, Mwenyezi Mungu anatoa idhini yeye, na anapotoa idhini yeye kama alivyowaambia malaika. Malaika wameambia nini? Ameambia malaika kwamba waombeni alladhina yahmiluna al-arsha wa man hawlahu, wale wenye kubeba arshi rahmani na wenye kuizunguka arshi rahmani. Mwenyezi Mungu amewapa amri waombee, waombeni waumini alladhina yahmiluna arsha wa man hawlahu, wanafanya nini? Yusabbihuna bihamdi rabbihim, wanamsabihi Mwenyezi Mungu, wayuminuna, wanaamini, wayastaghfiruna lilladhina amanu. Amewapa amri wale malaika almuqarrabun, waombeni maghfira walioamini. Wako katika kutuombea sisi tu maghfira, inshallah nahnu minal mu'minina, inshallah ambao wanastahiki maghfira zao. Mwenyezi Mungu amewapa amri malaika, kwa sababu yeye ndo mwenye idhini ya kutoa nini, yashfa, kwa kutoa shafaa na kutoa maghfira na kutoa kila kitu. Wayastaghfiruna alladhina amanu, tena wamewafundisha mseme nini? Semeni rabbana wasi'ta kulla shay'in rahmatan wa ilma, ewe ulionea kila kitu rehema zako na ilmu yako, kila kitu ya ukamilifu kabisa. Faghfir lilladhina tabu wattabau sabilak, waghufirie wale waliotubu wakafata njia yako. Waqihim adhab aljahim, waepushe na adhabu ya jahim. Rabbana wadkhilhum jannati adnin allati wa'adtahum, watie katika pepo ulioahidi. Waman salaha min abaihim wa azwajihim wa dhurriyatihim, na waliofanya wema katika wazee wao na wake zao na watoto wao. Innaka antal azizul hakim. Waqihim sayiat, dua tu hizo zinakwenda, tunakuombeni malaika wote muqarrabuna wanaozunguka arshi na wabebaji arshi. Alafu ndio waqihim sayiat, waepushe na machafu. Waman taqi sayiat yawmaidhin faqad rahimta, wadhalika alfawzu mubin. Tayib, ukitizama sasa Mwenyezi Mungu yeye ndio mwenye kutoa nini? Kutoa amri nani apewe shafaa, kama ilivyokuja katika aya nini, yauma yaqumu ruhu wal malaikatu safa la yatakallamuna illa man adhina lahu rahman wa qala sawaba. Na kule wakam min malakin fi samawati la tughni shafa'atuhum shay'an illa min ba'di an ya'dhana Allah liman yasha wa yarda.